Ladies and gentlemen, karibuni katika sehemu ya tatu ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa juu pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Bidada Freya baada ya kuzungumza yote na kumchamba bidada vile vile ipasavyo, mwisho wa siku akamwambia kwamba ili niweze kukusamea makosa yako, basi unatakiwa kubusu kiatu changu na kuendelea kuniomba msamaha. Nitakufikiria na mwisho wa siku nitakusamea. Lakini tulipokuwa tumekomea katika episode ya pili, ni mara baada ya kushuhudia kwamba meza ilikuwa imepinduka mara baada ya bidada G kuweza kufunguka ukweli wote na mambo yote ambayo Freya alikuwa akiyazungumza kule bafuni kuhusiana na bidada Ella ambaye ni mpenzi sasa wa huyu kaka yake. Basi bidada Freya kwa kuwa ni alikuwa anajua kisa kwamba ndio ameweza kukosea na Iris hatuweza kumsamehe kabisa kwa kumsema mpenzi wake, mwisho wa siku akageuza kibao na kusema kwamba ulisikia sauti ya Mika ambaye ndio alikuwa anamsema huyo bidada Ella. Na mara ghafla bin vu marafiki wote wa bidada Freya wakageuka na kuanza kumshambulia Mika na kusema kuwa wewe si ndio ulikuwa unazungumza afu sasa hivi umeacha mkuu wetu anaendelea kuongelewa vibaya, bado umekaa tu kimya. Kumbe Mika ndio alikuwa akimtetea Ella na kusema kwamba Ella yuko sahihi, lakini leo anageuzwa kibao kwamba yeye ndio alikuwa akimsema vibaya. Lakini ukatokea ugomvi mkubwa sana, wengine wakiamini kwamba bidada Mika hakuweza kuzungumza jambo lolote lile na wengine walikuwa wanaamini kwamba bidada Mika angeweza kuzungumza jambo lolote lile. Kumbuka kwamba bidada Mika ni mpole sana na mtulivu. Sasa kusingiziwa ishu kama hii, kuna wengine ambao wanamwamini, ikabidi kuanza kusimama upande wake. Baada ya ugomvi ule mzito, mwamba yule alikaa na mwamba Keifa na hapo akaanza kujadili juu ya kile kilichoweza kutokea. Mwamba Keifa akawa anasema kwamba bidada G kuweza kumtoa pale darasani ni kipengele kizito kwa sababu kuna wanafunzi wengi sana wanaonekana kuwa wako upande wake kwa sasa. Lakini mwamba Keifa akamwambia Yuri kwamba amepata mpango mpya kabisa ambapo jiwe moja linaweza likaua ndege wawili na inawezekana kabisa. Akasema kibidada G kinaonekana ni dhaifu sana cha upendo. Mimi ndakifanya kinipende, ndaingia nacho katika mapenzi, alafu nitakuja kukiumiza vibaya mno mpaka kitatamani kuhama katika darasa letu. Na jambo hili si kwamba litamuumiza peke yake bidada G, bali hata Iris atagundua maumivu ya kile alichoweza kunisababishia baada ya kugundua kwamba mpo wake anapitia maumivu makali. Wakati huo mwamba Keifa anatokea katika maeneo hayo ya chimba kuongea na mwamba Yuri, basi akajitokeza Sili akiwa anakimbia na kusema kwamba bidada G yuko kupigana na wanaume wa kategori D kule. Wakati huo mwamba Keifa akawa amefika eneo la tukio na kukuta bidada G anataka kuanza kushambuliwa. Moja kwa moja ikabidi kuingilia ugomvi ule na kuanza kumsaidia bidada G. Kumbuka kwamba ana mpango wa kuweza kumuingiza bidada katika upendo ili aje kumuumiza vibaya sana, aweze kumuumiza pia na mwamba Iris. Basi G na Keifa wakawa wameungana na kuweza kuwashambulia watu na kuweza kuwalaza chini wote. Na mwisho wa siku na wenyewe walikuwa wamechoka sana, wakajikuta wanalala katika eneo hilo la gym. Dakika za mwishoni sana, Yuri na mwenzake Silet ndio akawa anaingia katika eneo hili na kuanza kusema wako wapi, wako wapi, wakiwa wamekunja ngumi. Mwisho wa siku mwamba yule akawa amembeba bidada na kusema kwamba natakiwa nikutoe hapa kwa sababu uchunguzi utakwenda kufanyika muda si mrefu. Na akasema kama mtaitwa kule ofisini, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba haumtaji kabisa Keifa kwamba alihusika katika ugomvi huu, kwa sababu kama atagundulikana ameweza kuhusika katika ugomvi huu, basi atakwenda kufukuzwa shuleni kabisa. Bidada G akawa amekubali na kusema kuwa hatolitaja jina kabisa la mwamba Keifa. Kesho yake hapa shuleni mvua ilinyesha sana. Wanafunzi wa section A wote walikuwa wameruhusiwa kurudi nyumbani na wanafunzi wengine wote. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Iris alikuwa hayupo kabisa katika maeneo haya. Bidada akawa anamtafuta lakini mwamba hatokei. Lakini mwamba Yuri, kumbuka kwamba anatokea katika familia ya kitajiri sana, akatimba na gari yake ya bei ndefu sana na kumpakia bidada kama lift, na moja kwa moja akawa anamtoa katika maeneo hayo. Mwamba alikuwa ni mkarimu sana, akamwashia bidada ile hita, lakini pia akawa amempatia koti fulani ili kuhakikisha kwamba bidada anapata joto kwa wakati huo. Lakini dakika chache mbele bidada akashangaa kuona kwamba yule amempeleka mpaka nyumbani kwao, akisema kwamba njia inayoelekea nyumbani kwenu inaonekana kuwa na mafuriko mengi, kwa hiyo unatakiwa kusubiri hapa mpaka mafuriko atakapokuwa ameweza kupungua. Bidada akawa na namna yote ikabidi kuweza kukubali, lakini ile time anaingia tu nyumbani kwa kina yule alishangaa kuona kwa kulikuwa na wafanyakazi wengi sana. Yaani mwamba ni kwamba anatokea katika familia yenye pesa mno. Akamwambia utavaa nguo zangu zozote zile ambazo utakuwa unazitaka, lakini pia wafanyakazi watakwenda kufulia nguo zako na kukaushia kwa haraka sana. Mwisho wa siku bana wakajikuta wanaishia chumbani. Sasa bidada G akaanza kumuuliza mwamba yule kuhusiana na familia yake. Mwamba yule akasema kwamba familia yangu mimi inaishi Japani bana. Hapa katika jumba lote hili kubwa anaishi na babu yangu peke yake pamoja na wafanyakazi tu. Na moja kwa moja akampeleka kwa babu yake aweze kumuona, lakini babu alishangaa kuona kwamba kwa mara ya kwanza yule anaweza kuleta mtoto wa kike hapa nyumbani kama rafiki. Hii ilikuwa ni maajabu sana. Na mzee tu alijikuta anavutiwa na bidada kwa sababu bidada alikuwa ni mwenye tustori tudogo tudogo, lakini pia mwenye shukrani kwa kile alichoweza kufanyiwa kwa siku ya leo, na akimpongeza sana Yuri kwamba Yuri ni kijana mkarimu na mpole sana. Kesho yake akiwa shuleni, bidada G akaenda kumshukuru Yuri na kuwa anamfanyia fanyia masiala fulani, kisha wakawa wanaingia wote pamoja darasani. Mwamba Keifa alipoweza kuona tukio hili alijisikia vibaya sana kuona kwamba huyu jamaa Yuri anaanzaje kucheka na huyu bidada G bana, kati ni adui yetu. Afu Yuri wewe, nini kimetokea siku ya jana usiku? Mwamba Yuri akamuelezea kila kitu ambacho kilikuwa kimeweza kujili, ila akamwambia kwamba hii haimaanishi kwamba tumebadilisha mpango wetu. Mpango wetu ni uko vile vile, bidada kuhakikisha kwamba anaumia vibaya mno. Dakika chache mbele akaja rais wa shule na kusema kwamba Keifa na G wanahitajika katika ofisi ya mkuu wa shule. Na vijana walikuwa wameshawahi ofisini huko na kuanza kusema kwamba Keifa na G waliwashambulia siku ya jana pasipo sababu yoyote. Lakini bidada G akasema kwamba hapana, wao ndio walikuwa wanatushambulia sisi na sisi tulikuwa anajilinda, lakini mkuu wa shule hakuamini kabisa kwa sababu anamjua vizuri Keifa kwamba Keifa ni mtu ambaye ana matatizo wakati mwingi. Bidada G akabaki anashangaa tu kuona kwamba mkuu wa shule alikuwa akimsema Keifa na kusema kwamba wewe ndio tatizo la kila kitu hapa kilichoweza kutokea. Ndio bidada akakumbuka kwamba kumbe ndio maana yule alisema kwamba Keifa asiingie kabisa katika matatizo haya, na kama akiingia katika tatizo hili basi atakwenda kufukuzwa shule ikiwa ndio adhabu ya mwisho. Mwisho wa siku bidada akaamua kusimama na kusema kwamba mimi ndio niliweza kuwashambulia hawa watu wote, Keifa hakuhusika kabisa wala hakuwepo katika eneo la tukio. Mkuu wa shule akagundua kwamba bidada anamlinda Keifa, akamwambia kwamba hivi unajua hata wewe pia tunaweza tukakufukuza, usidhani kwa sababu ni kosa lako la kwanza eti tutakuacha, na wewe tunaweza tukakufukuza pia. Lakini mwalimu, kwamba Keifa hakuwa amesababisha fujo, ni mimi tu. Basi moja kwa moja mkuu wa shule akasema kuwa nitawapigia wazazi wako simu ili waje hapa shuleni. Keifa alimshukuru sana bidada kwa kuweza kumlinda, lakini bidada akasema usihofu bana, ni kawaida kwa sababu hata wewe ulikuja kunisaidia. Baadaye mzee Andera katika eneo hili la shule ambaye ni mjomba wa bidada alikuja na kuanza kumlalamikia bidada na kumwambia kuwa uliniahidi kabisa kwamba katika shule hii hautosababisha matatizo yoyote tena, hatua za awali kabisa, hata mwezi hujamaliza tayari ushaanza kusababisha matatizo kweli mwanangu. Lakini bidada G akamsia anko wake kwamba hatosababisha matatizo tena kutokea siku ya leo. Anko wake akawa amemuelewa. Katika usiku huo Keifa pamoja na marafiki zake wote wakaelekea katika nyumba ya Mwamba Yuri wakiwa wamerelax kabisa kwenye masofa. Mwamba Keifa akaendelea kueleza mpango wake kwa bidada G kwamba atasababisha yule bidada ampende, lakini atakuja kumuumiza vibaya mno, yaani anataka kaumize kaka kadada mpaka kaje kujutia kabisa. Lakini wakati wanaongea haya, Yuri alionekana kuwa ni mkimya sana ambaye hakuwa anazungumza jambo lolote lile. Kesho yake tena wakiwa shuleni, bidada G alisikia makelele kelele kidogo katika maeneo haya ya kutupa taka. Ilibidi kuweza kusukuma lile keni ambayo lilikuwa katika mitaa hii. Akaja kugundua kwamba bidada Mika alikuwa amejificha katika mitaa hii tena akiwa ameumia. Bidada Mika ana wasiwasi sana kwa sababu Iris amewaagiza vijana kutokea kwenye kategori D kuhakikisha kwamba wanampiga na kumuumiza. Kwa sababu Iris anaamini kwamba yeye ndio mmoja aliweza kuhusika kuzungumza yale maneno mabaya kuhusiana na Ella. Na akaeleza kwamba nimekuwa nikikimbia nyakati zote za mchana kwani kila wanaponiona wananishambulia. Basi bidada G akawa anauliza kuwa je, hakuna mwanafunzi mwingine ambaye yuko upande wako anayeweza kusaidia? Lakini bidada Mika akasema kuwa huyo mwanafunzi hajafika siku ya leo shuleni, kwa unateseka sana. Bidada G akamchukua Mika na kumpeleka bafuni, kisha akamfuta vidonda vyake na kumwambia kwamba siku ya leo utakwenda kusoma kule section A na kuahidi kwamba nitakulinda kutokea kwa wao wanaume ambao wanakuinda. Lakini leo amefika tu, mwamba Keifa alipoweza kupata habari kwamba bidada Mika yuko darasani akataka kuanza kumtimua humu ndani. Dada G akaibuka kwa hasira kisha akasema kwamba Mika anahitaji msaada kama ambavyo mimi nimeweza kusaidia kule ofisini kukustili wewe kutokana na makosa ambayo ulitakiwa ufukuzwe shule. Mwamba Keifa akaona kuwa hii ni nafasi ya kuweza kumchezea bidada hapa hapa. Moja kwa moja akamwambia kwamba ni kweli kabisa nilikuwa nataka Mika aweze kufukuzwa humu darasani, lakini kwa sababu wewe ndio umeweza kuzungumza basi sina pingamizi lolote. Wakati mwamba Keifa anazungumza haya maneno kimahaba sana, kitu hichi kilikuwa kinamkera sana Yuri, na hii inaanza kutuonyesha kwamba Yuri huenda naye anampenda penda sana huyu bidada G, na hii imeanza kujitokeza sasa hivi tu. Baada ya masomo akawa anaelekea nyumbani, bidada G akawa ameambatana na bidada Mika, moja kwa moja wanapiga piga story njiani, lakini G akawa anamuuliza kwamba huyo Alex ni nani, lakini Mika akasema kuwa Alex ni mpenzi wangu ambaye nilikuwa nikimpenda sana. Lakini siku moja bidada Ella alikuja na kuniambia kwamba ameweza kumuona Alex akiwa amesimama na msichana mwingine. Kwa jinsi ambavyo yule kaka alikuwa akinipenda, basi nilishindwa kabisa kumwamini Ella, lakini siku moja kwa macho yangu niliweza kumshuhudia Alex akiwa amesimama na msichana yule, tena hakuwa anajali kabisa baada ya kuweza kuniona mimi. Na kutokea wakati huo ndo nikawa nimeachana mazima na huyo jamaa anayefahamika kama Alex. Lakini bado kila siku Alex anawatuma wanaume wenzake kuja kuniomba msamaha, lakini mimi nimekataa kurudiana na yeye. Lakini akawa anamuuliza bidada G kwamba hivi Alex unadhani anastahili nafasi ya pili tena ya upendo? Yaani kwa hili swali ambalo bidada ameulizwa G, basi ni sawa na kumuuliza bikira masuala mazima ya leba, kitu ambacho haiwezekani kabisa kulijibu swali hilo kwa sababu hayajui mambo hayo. Lakini bidada G kabla ya kujibu swali hilo, moja kwa moja akamtazama Alex ambaye alikuwa yuko kando kidogo maeneo hayo, akamwangalia jamaa alivyokuwa na huzuni usoni, akamwambia kuwa naomba ufikirie mara mbili mbili kabla ya kuweza kumsamehe mtu huyo. Moja kwa moja bidada G akawa amemsindikiza Mika mpaka nyumbani. Naye bidada G alipoweza kurudi kwa anko wake akaanza kumwambia Iris kwamba yani unamfanyia vibaya mtu ambaye alikuwa anakusaidia, mimi mwenyewe nimemsikia kwa masikio yangu anakutetea wewe pamoja na penzi lako. Lakini kumbe wakati huo bidada Ella alikuwa anaingia ndani wakati huo na kuweza kuyasikia yote kwamba kumbe bana Iris ameweza kumfanyia kitu kibaya Mika. Bidada Ella akakasirika na kuondoka katika eneo lile. Siku ya kesho yake shuleni, bidada Ella akamfuata G na kumwambia kwamba asante sana kwa kuweza kumuelewesha Iris kwa sababu alikuwa anamfanyia kitu kibaya mtu ambaye hata hakustahili ubaya huo, na nimemwambia kwamba kama akiendelea kumsumbua Mika basi mimi na yeye tutakwenda kuachana. Lakini pia bidada Ella akaongezea kwamba usije ukamsogeza Mika na yule mwamba Alex kwa sababu na wasiwasi kwamba Alex atakuja kumuumiza tena Mika kwa wakati mwingine. Lakini bidada G akakataa kabisa kusimamia mahusiano ya hawa watu wawili akisema kwamba mahusiano yao ni maamuzi yao wenyewe, wataamua wao warudiane ama wasirudiane, mimi sijui chochote kuhusiana na mahusiano yao bana. Sasa leo hapa shuleni kuna bonge la kituko kimeweza kutokea. Kuna mwanafunzi mmoja kutokea katika darasa la section A alikuwa amebeba maua na kuanza kumtongoza bidada Mika mbele ya watu wote akisema kwamba nimekuwa nikikupenda muda mrefu sana Mika, lakini nilikuwa nashindwa kukwambia. Siku ya leo nimeona nikwambie mbele ya watu wote kwamba nakupenda sana. Bidada G alipoweza kuliona tukio hili alishangaa sana ujasiri wa huyu kijana, kisha akamwambia Mika awe Makini katika kufanya maamuzi, asije akakurupuka hata kidogo. Lakini Ella akajitokeza na kumwambia G, kaa mbali sana na tukio hili, ulisema huwezi kuingilia mahusiano ya mtu, sawa eh? Kitendo cha Alex kushuhudia kwamba ex girlfriend wake anatongozwa mbele za watu ikabidi kusogea mbele kidogo. Unadhani nini ambacho kitakwenda kujiri? Nikusii kwamba tukutane katika episode ya 4 ya recap yetu nzuri sana. Kama bado unanipenda na kama bado unanikubali, basi hakikisha unagusa alama ya kulike. Kumbuka kwamba siku ya leo tunaipromosha mpaka finali, kaa uamini hivyo. Lakini ukiwa unahitimisha, embo sikia hii hapa kwanza.
Tangazo: PVP Media Max kupitia kitengo chake cha IT tunatoa huduma zifuatazo. Tunarekodi na kurusha live ibada, sherehe, mikutano na semina kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye ubora wa kimataifa. Ukifanya kazi nasi utajionea utofauti mkubwa. Pia tunafungua akaunti za YouTube za kulipwa ndani ya muda wa siku 15. Tunafungua akaunti za makanisa, vikundi vya sanaa, watu binafsi na taasisi zote. Chaneli zote zinakuwa na vigezo na kusajiliwa kwa majina ya muhusika, BRELA pamoja na TRA. Pia tunatoa msaada kwa wanaohitaji kusajili chaneli zao katika mifumo rasmi ya TCRA. Na pia tunatoa mafunzo ya uendeshaji wa YouTube na usimamizi kwa siku 30 tu. Ada ya kujiunga na grupu la mafunzo ni shilingi 50,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia email pvpmediacompany@gmail.com au kwa WhatsApp namba 0622113984. PVP Media tunasema YouTube ni ajira na bosi ni wewe mwenyewe.